Waziri Mkuu wa zamani wa Japani Shinzo Abe amefariki dunia hospitalini alikopelekwa baada ya kupigwa risasi wakati anahutubia kwenye mkutano wa kampeni katika mji wa Nara, magharibi mwa Japani. Waziri Mkuu wa sasa wa Japani Kishida alitoa taarifa juu ya kushambuliwa kwa Abe mapema leo asubuhi. Shinzo Abe alikuwa anahutubia kwenye mkutano wa kampeni kwa niaba ya chama chake cha Liberal Democratic. Waziri Mkuu huyo wa zamani wa Japani Shinzo Abe alikuwa na umri wa miaka 67, alizimia mara baada tu ya kupigwa risasi na alionekana akivuja damu kabla ya kupelekwa haraka hospitali ambapo alifariki. Polisi wamesema wamemkamata mwanaume mwenye umri wa miaka 41 wanayemshuku kuhusika na tukio hilo. Waziri Mkuu wa sasa wa Japani Fumio Kishida amelaani vikali shambulio hilo dhidi ya Abe lililotokea katika mji wa Nara ulioko magharibi mwa Japan, huku watu wa Japan na viongozi wa dunia wakionyesha kushtushwa na mauaji ya waziri mkuu wa zamani wa Japani Shinzo Abe katika nchi ambayo ni nadra sana kuwepo vurugu za kisiasa na kuna sheria kali za kudhibiti matumizi ya bunduki. Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amesema kuuawa kwa Shinzo Abe ni kitendo kisichoweza kusameheka. Abe alikuwa waziri mkuu wa Japani aliyekaa uongozini kwa muda mrefu zaidi kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2020. Kufikia wakati wa majira ya joto mnamo mwaka 2020, umaarufu wake ulisambaratika kutokana na jinsi alivyoshughulikia mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 na pia kutokana na msururu wa kashfa zikiwemo za kukamatwa waziri wake wa zamani wa sheria. Alijiuzuru mwaka huo 2020 kwa sababu ya ugonjwa, lakini alidumisha uwepo wake kwenye masuala ya kisiasa. Moja ya malengo yake makuu yalikuwa ni kuboresha ulinzi wa nchi hiyo na katiba ili Japani iweze kushiriki katika shughuli za kijeshi za kimataifa. Mtuhumiwa aliyekamatwa anadaiwa kumfyatulia risasi mbili Abe kutokea nyuma na alitumia bunduki iliyotengenezwa nyumbani wakati Abe akitoa hotuba ya kampeni ya uchaguzi mjini Nara. Mimi ni Matias TZA, mwenzangu ni Edwin TZA.